Ndugu zangu wanahabari, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema. Lakini la pili niwashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, hasa ukizingatia kuwa hiki ni kipindi ambacho dunia nzima inakabiliwa na janga la ugonjwa huu wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Nikiwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Rombo, naomba kupitia kwenu kuwasihi Watanzania wenzangu kufuata maelekezo ya mamlaka husika na hasa wataalamu wa umma wa namna ilivyo bora kujikinga na ugonjwa huu ambao mpaka sasa hauna tiba wala kinga, ambapo umeshasababisha vifo vya maelfu ya watu duniani na vifo kadhaa katika nchi yetu. Wataalamu wetu wanatupa maelekezo mbalimbali ya namna ambavyo tunaweza tukaepukana na hivi virusi. Ni vyema tukayafuata. Na katika hili tuhimizane, kwa sababu licha ya sisi wenyewe kujiambukiza, lakini tunaweza tukawa sababu ya kuambukiza wengine. Ndugu wanahabari, nimewaita pia wakati kwa niaba ya wananchi wa Rombo nikiwa na msiba. Ni msiba unaotokana na kifo cha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, ndugu Evod Herman Mmanda. Taarifa ya kifo hiki ni ya kusikitisha sana. Ni kifo kilichotokea ghafla, na kwa sababu hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa salamu za pole nikiwa mwakilishi wa jimbo la Rombo. Kwa hivyo natoa pole kwa familia ya marehemu na ndugu zake wote. Natoa pole kwa wananchi wote wa kata ya Mengwe kule Rombo na kijiji cha Manda Juu nyumbani kwa marehemu. Natoa pia pole kwa mkuu wa mkoa Mtwara pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Mimi binafsi nilimfahamu sana marehemu Evod. Alikuwa kijana mchapakazi, mvumilivu, aliyependa mabadiliko chanya kwa ajili ya maendeleo ya taifa lake. Katika uhai wake mwaka 1994 nilibahatika kufanya naye kazi, na wakili msomi wakati huo Evod Mmanda alikuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi. Alifanya kazi kwenye idara ya Katiba, Sheria na Haki za Binadamu wakishirikiana na marehemu Dr. Edmund Adrian Sengondo Mvungi chini ya mkuu wao wa idara wakati huo Dr. Masumbuko Roman Mahunga Lamwai, ambapo wakili msomi Dr. Ringo Tenga alikuwa ni mkuu wa idara ya mambo ya nje na mimi nikiwa afisa tawala wa chama hicho. Sote tukiwa katika secretariat chini ya katibu mkuu wakati huo wakili msomi Mabere Nyaucho Marando. Ndugu zangu wanahabari, kwa kuwa kifo ni mapenzi ya Mungu, basi ninamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mkarimu ailaze roho ya marehemu Evod mahali pema peponi, na vile vile namuomba sana Mwenyezi Mungu awape subira ndugu zake, wazazi wake, familia yake na jamaa zake wa karibu. Ndugu wanahabari, majuzi Jumapili tulisherehekea sikukuu ya Muungano wa taifa letu.
kati ya iliyokuwa Tanganyika na Zanzibar. Tukiwa tunasherehekea kumbukumbu hii ya miaka 56, napenda kuchukua nafasi hii pia kuwatakia Watanzania wote heri na baraka tele za kuzaliwa kwa Tanzania. Ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili muweze kunifikishia ujumbe wangu kwa Watanzania wenye madhumuni ya kufafanua msimamo wangu kisiasa. Hii ni kutokana na kuwepo kwa madai ya muda mrefu kwamba nina mpango wa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, huku wengine wakinitabiria kustaafu siasa. Licha ya utabiri huo, kumekuwa na maneno mengi dhidi yangu yaliyosababisha kupewa majina mengi mabaya, na kwa sababu hiyo imenipasa niweke hali ya hewa sawasawa, kwa maana kwa kiasi kikubwa sana mambo haya yamenisababishia usumbufu mkubwa kwangu, kwa rafiki zangu, kwa wanaoniunga mkono jimboni kwangu, hata nje ya jimboni kwangu. Ndugu wanahabari, kabla sijaeleza huo msimamo, ningelipenda kuchukua nafasi hii kueleza yafuatayo. Nilijiunga na vuguvugu la kupigania kurejeshwa tena kwa mfumo wa vyama vingi nchini mwanzo wa miaka ya 90. Wakati huo nilikuwa mwajiriwa wa Benki ya Nyumba Tanzania. Kama kuna wahenga miongoni mwenu wataikumbuka THB. Na kipindi hicho nilikuwa meneja wa utawala na uendeshaji. Nilitenga muda wangu wa likizo, siku za mapumziko na rasilimali zangu binafsi kuchangia harakati za kutetea demokrasia, uhuru wa kujieleza na ustawi wa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Na bahati nzuri, mwaka 92 baada ya mkutano wa wanamageuzi Diamond Jubilee tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 91 chini ya uwenyekiti wa Profesa Baregu, na baada ya white paper ambayo ilitolewa kwa Watanzania wote mwaka 92 tulipata sheria ya mfumo wa vyama vingi, lakini bado kazi yetu kubwa na endelevu ikawa kuendelea kupigania demokrasia, uhuru wa habari, uhuru wa kujumuika, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuchaguliwa kwa uhuru na kuchagua kwa uhuru. Ndugu wanahabari, mwaka wa 92 nikiwa bado mfanyakazi wa THB, niliteuliwa na chama cha NCCR Mageuzi kuwa katibu wa vijana chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa James Francis Mbatia. Ushiriki wangu kwenye harakati za mageuzi ulisababisha kufukuzwa kazi mwaka 93 kwa mizengwe iliyokuwa nyuma ya pazia la siasa za upinzani, mizengwe ambayo bila shaka inaweza ikawa inaendelea kwa viwango tofauti katika kila muongo, katika kila mwaka. Ndugu wana mageuzi, baada ya kufukuzwa THB, Benki ya Nyumba Tanzania, niliamua kufanya siasa moja kwa moja. Na baada ya hapo chama cha NCCR Mageuzi kiliamua kuniteua kuwa afisa utawala, na nilifanya kazi chini ya mkurugenzi wangu wakati huo akijulikana kama Anton Bahati Kalistcom. Na mwaka 2000 niliteuliwa kuwa katibu mwenezi wa NCCR Mageuzi Taifa. Ndugu wanahabari, Mnamo mwaka 2010 mpaka 2015 nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Rombo kwa vipindi mfululizo kwa tiketi ya Chadema. Aidha, wakati nagombea ubunge kwa mara ya kwanza mwaka 2010, jimbo la Rombo lilikuwa na diwani mmoja kutoka Chadema katika kata ya Kitirima Kingachi. 2010 mpaka 2015 tuliongeza madiwani kutoka huyo mmoja, wakati huo mimi nikiwa mbunge, hadi madiwani wanne, kati yao watatu wa kata na mmoja wa viti maalum. Ndugu wanahabari, mwaka 2015 hadi sasa tulifanikiwa kupata madiwani 27 kati ya 28, na tulibahatika kupata madiwani wote 10 wa viti maalum, na hivyo tukawa na madiwani 37. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakawa na diwani mmoja, na hivyo tukaongoza halmashauri ya Rombo. Ndugu wanahabari, mwaka 2017 nilichaguliwa na baraza la uongozi la Chadema la mkoa wa Kilimanjaro kuwa kaimu mwenyekiti wa Chadema wa mkoa baada ya kufariki kwa aliyekuwa mwenyekiti wetu Baba Philemon Ndesamburo Kiwelu. Na baadaye niliteuliwa na chama kuongoza kanda ya kaskazini yenye mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara kama kaimu mwenyekiti. Na wale mnaojua katiba ya Chadema, ukiwa mwenyekiti wa kanda, manake pia unaiwakilisha kanda kwenye kamati kuu ya chama. Lakini mtakumbuka pia kwamba baada ya watu wasiojulikana kumpiga risasi Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, alikuwa mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu wetu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niliteuliwa kukaimu nafasi hiyo. Ndugu wanahabari, pamoja na yote haya, nimekutana na changamoto nyingi sana kutoka ngazi ya taifa ya chama changu, lakini hata hivyo sikujali, kwa kuwa niliona ni wajibu wangu, na kila nilipotumwa kazi niliifanya bila kinyongo. Siku zote nilipuuza maneno na mizengwe dhidi yangu, kwa kuwa niliamini ni changamoto za kisiasa. Pamoja na hayo yote, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020, siku ya Jumamosi, nilitolewa katika grupu la WhatsApp ambalo ni nyenzo muhimu ya kazi ya uongozi shirikishi ndani ya chama changu bila taarifa. Hii ni sawa na kusema kwa kweli akufukuzaye hakuambii ondoka. Na ndugu wanahabari, niweke wazi, kwa sababu nimesoma kwenye mitandao mingi sana wakisema kwamba inawezekanaje mtu akatolewa kwenye grupu la WhatsApp akalalamika. Niseme hivi, grupu la WhatsApp la wabunge ni tofauti na magrupu mengine ya WhatsApp ya marafiki, ya mapenzi, ya mambo kama hayo. Kwanza, grupu la WhatsApp la wabunge lina viongozi wote wa chama wa ngazi zote, mwenyekiti, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu na wajumbe wa kamati kuu. Lakini vile vile lina wabunge wote. Ni grupu la kazi, ni grupu ambalo vile vile linapokea taarifa kutoka kwenye chama kwenda kwa wabunge. Ni grupu ambalo pia linapanga utaratibu wa namna wabunge wanavyochangia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo lile sio grupu sawa sawa na magrupu mengine, sawa sawa na grupu la dini na kadhalika. Ina maana ukitolewa kwenye grupu hilo ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za chama chenyewe. Ni sawa sawa na kuzuiwa kupata taarifa za bunge lenyewe.
Ni sawasawa na kuambiwa kwamba wewe hatukutaki. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kuondolewa kwenye lile grupu ambapo mwenyekiti wa chama yupo pamoja na viongozi wote wa chama, mnadhimu wa chama yumo mle ndani, na aliyeniondoa ni ofisa katika ofisi ya kiongozi wa upinzani bungeni. Halikuwa jambo la kuchukuliwa sawasawa na kuondolewa kwenye grupu la WhatsApp la kawaida. Ndugu wanahabari, baada ya hilo kutokea, mimi nilifikiri pamoja na changamoto zote ambazo zilikuwa zimetokea, sasa hapa ninapaswa nijitathmini na nichukue hatua. Ndugu wanahabari, tulipoasisi Mageuzi tulikuwa tunapigania haki ya kuchagua na kuchaguliwa.